Kajua linafanyika.
Wambakia, umesema wambakia wawili.
Wambaki wawili, Pape Ousmane Sakho pamoja na El Mutaraj. El Mutaraj yule Wydad Casablanca, goli lake la fainali dhidi ya Al Ahly.
Wa Wydad Casablanca.
Alifungaje?
Sakho alipiga shuti ya kama mita 30 hivi akimtungua El Shanawi.
Mbali kweli kweli, alipiga shuti la mbali.
Then Sakho goli lake dhidi ya ASEC Mimosas hapa, acrobatic ile. Tikitaka moja matata ambayo aliipiga dhidi ya ASEC.
Sasa nikitazama naona kama nafasi kubwa sana Sakho ya kushinda.
Gabadinho Mhango ametolewa goli lake lile dhidi ya Morocco.
Yale mabunduki watu wanayapiga sana yale. Yale mabunduki yale yanapigwa sana yale.
Lakini issue ni kura hapo, haijalishi ubora wa bao.
Yeah, hiyo that's the problem.
Na kama tungekuwa tunashindana na mchezaji
Hivi Edo, unawajua Tanzania
ndio
Sindaona.
Kwenye masuala yanayohusisha
nasema
kwenye swala la kura?
kura
na nimesema kama ingekuwa tunashindana na Nigeria wangetupiga chini. Hao Nigeria wanapiga kura
Ndio kweli.
Ah, wa
all over the
Kweli,
Nigeria.
world na wako wengi duniani hapa, pande mbalimbali.
kweli. Hapo wengi.
Hata ndio maana Big Brother walikuwa wanashinda sana. Lakini kwa hii tunaweza tukawapiga kwa sababu na sisi tuko vizuri kwenye mitandao. Lakini mimi sipendi bao bora liamuliwe kwa kura nalo. Uje bao bora unaliona eh? Sijui lakini unaliona.
Sasa issue unajua nini Edo?
Kwa mfano lile bao mimi la Sakho ni bora kwangu mimi kuliko lile lilobaki.
Ndio.
Lakini kwa mfano sisi kama tungekuwa hatuko vizuri mitandaoni.
Sasa unajua issue ni nini, kwa nini pia wameweka kama hivyo kura? Kwa sababu bao bora ni subjective. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye goli bora.
Nimekuelewa vizuri, lakini nilikuwa nataka wachague watu wachache.
Kwa sababu gani hapo?
Sasa hata hao watu wachache.
Ambagile tayari kuna utaifa utaingia,
Kuna vitu vingi
Si ndio?
kuna utimu
vitaingia.
Kwa mfano, yes, sasa Ahmed.
utaingia. Mtu anaweza asiangalie la nani bora, mimi nampigia kura mchezaji wangu.
Sasa unajua issue vipi?
Mchezaji wangu.
Hata ukiandaa labda kamati ya ufundi. Let's say kamati ya ufundi na Edo na Job na mimi, watu wachache tu. Kila mtu ana mtazamo wake wa goli bora.
Lakini at least tunaweza tukakaa tukafikiana kiufundi kinini. Ndio tofauti na hiyo aliyosema Ahmed.
Kwa mfano mimi katika kuna yale magoli mengine ambayo yalikuwa yanaonyeshwa.
Huku kuna ushabiki, kuna nini?
Kuna goli lingine linakuwa ni passing move. Mimi nimekuwa mkweli siku zote. Napendaga goli ambalo lina moves the passing.
la move
Yaani unaona watu wanafunguliwa mpaka kamba.
Unajua siku moja nani alisemaje ujue? Michael Owen alisema kuna bao moja ya kulipenda. Kwa mfano mimi bao la shuti la mbali. Ni nguvu imetumika basi. Na kipa labda yuko out of position au ni kwangu mimi sio mabao ambayo nayachukulia sana nani. Lakini bao bora ni lipi?
Sasa kuna mwingine mtu bao kama hilo analipenda yani.
Au bao bora ni lipi? Kuna watu wamepiga pasi 42 lakini mtu kaenda kumalizia tu kwenye nyavu. Sasa ubora wa lile bao uko wapi?
kwenye move nzima.
Umewagaia watu wote ule ubora wa lile bao. Sababu ile bao aliyofunga likafunga rais. La Sakho.
Kwa sababu unaposema hivyo rahisi, lisingetokea kama hakuna sequence nzuri za passing.
Alafu kuna mtu anapiga chenga wote kama Maradona pale Mexico mwaka 86. Piga chenga watu wote anafunga. Alafu kuna bao ambalo alifunga Jack Wilshere, unalikumbuka la Arsenal na nani? Pa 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 pa.
That's beautiful.
Pa, very beautiful. Sasa inategemea unachotaka bao bora ni
Huyu Jojoba alikuwa kwenye kamati ya tuzo, anajua ugumu wa kulichagua bao bora. So shughuli ndogo eh?
Na ndio maana
lakini nafikiri kwa nini walienda kwa Mayele?
Lazima watu wavutane.
mimi nimeelewa CAF labda kuona okay, kwa sababu kwa mfano wangetengeza CAF labda komiti yenyewe ya kuamua.
Mvutano ulikuwa mkubwa.
Malalamiko ya watu wangekuja wale bana hakuna kwanza ingekuja zile kwamba hii kamati inawezekana ndio huko huko kutoka Cairo wamependelea labda mtu kutoka Afrika Kaskazini
Mwarabu.
Sikiza bwana, nisikilize.
sijui nini. Kwa
Unakumbuka kuna msimu wali paka wakahojiwa kina Cristiano Ronaldo, ilikuwa Ballon d'Or, ilikuwa ni FIFA Awards, kuhusiana na goli bora.
Ballon d'Or.
Watu wafungaji wamezungumza pale, bwana golikipa kafunga goli gumu kwa sababu kwa nafasi ya golikipa na vitu wale ni
Wakina Harry Kane wakaongea, kina Messi.
Yule kipa alienda
washambuliaji wanazungumza.
Ndio huyo kwa Azam.
mbele yule.
Ndio huyo kipa kwa Azam sasa. Ali Ahmada.
Ndio huyo kumbe.
Ahmada, umeelewa?
Hey.
Walizungumza kina Cristiano, Messi, Harry Kane, wale ni wafungaji. Sasa kwenye hiyo kamati inatakiwa wakae wafungaji. Sijui umeelewa? Wachezaji ambao wamecheza na walikuwa katika nafasi za ushambuliaji, yani ni wafungaji, achana na ushambuliaji.
Yeah.
Tuli
Watoe maamuzi, si hatutakuwa na tabu.
Ahmedi
Yaani swala la kura ni tatizo.
Sema wewe umesema sisi, sema wewe hautakuwa na tabu.
kwenye kamati
Si wote. Au unasemaje Edo?
Why?
kwenye kamati Ahmed tulikuwa
Yaani goli bora lichaguliwe na watu wanaojua kufunga.
Ni kweli kabisa.
kwenye kamati Ahmed tulikuwa na wafungaji mle.
Kabisa.
Cha msingi zaidi, wana Simba wa Tanzania wenye mapenzi wapige kura.
Sports Arena.